Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatembelea watu walioathiriwa na mafuriko ya tope na mawe katika mji mdogo wa Katesh wilayani Hanang' mkoani Manyara na kuwapa salamu za pole kutoka kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12 na nusu mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri.
Akizungumza nao kwa nyakati tofauti leo mchana kwenye shule ya sekondari ya kidato cha tano na sita ya Katesh, Waziri Mkuu amewaomba wawe watulivu wakati serikali ikiendelea kuratibu maafa hayo. Mzee Kesi ambaye pia ni balozi wa mtaa wa Katesh A sokoni amemthibitishia Waziri Mkuu kwamba katika mtaa wake hakuna watu waliopoteza maisha isipokuwa wote walishindwa kuokoa mali zao.
Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya, na kwa upande wa Ludewa tumetenga shule ya Mkondo B, ndiko wananchi wote tumeelekeza wapelekwe pale. Lakini na kwa upande huu wa Mvumi tumetenga shule ya Gongwe ambako sasa hivi tutaanza utaratibu wa kuhamisha wananchi kuwapeleka pale kwa ajili ya kujistiri kwa muda. Serikali ya mkoa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, imeelekeza na tumepokea na tumeanza utekelezaji wake kwamba wananchi hawa tuwapatie huduma zote muhimu pale watakapokuwepo za kibinadamu, lakini huduma muhimu kwa zile tiba ndogo ndogo, sababu wako wengine wamepata madhara hapa na pale, kwa zile tiba ambazo zitahitajika. Lakini tumepata athari pia kwenye shule yetu ya Kilosa Sekondari, pale napo miundombinu ya vyoo imeharibika kabisa kabisa. Kwa hiyo tumetoa maelekezo na mawasiliano yanaendelea kufanyika na wenzetu wa sekta ya elimu ili wanafunzi walioko pale ambao wameshamaliza mitihani kwa sasa hivi tuwaruhusu ili waweze kurudi majumbani ili kupisha sasa kufanya marekebisho ya miundombinu ile. Niendelee kuomba wananchi, mvua hizi bado zinaendelea, hata kama mvua hizi ndani ya wilaya yetu sio kubwa na za kutisha, lakini tutambue kwamba tuna mito mikubwa na mito ambayo inapokea maji kwa kasi kubwa, na mito hii haitabiriki. Inapokuja na maji yakazidi kuchepuka wenyewe na kuacha njia ni jambo la kawaida na limekuwa likitokea mara kwa mara. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao wanaishi pembezoni mwa mito hii kuwa na tahadhari kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mto ambao umetupa athari ni mto mmoja tu, mto Wami, lakini mto Mkundi uko salama, mto Mkondoa uko salama pamoja na wingi huo wa maji, lakini bado mito iliyobakia yote iko salama.
Mafuriko haya kwa mwaka huu kweli ni makubwa, lakini kwa kiasi fulani kwa mji wa Kilosa yameweza kupungua, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa takriban shilingi milioni 900 ambazo zimetuwezesha kujenga mitaro mikubwa pale Kilosa ya kuweza kupokea maji, na eneo ambalo tumebaki ambalo ni eneo la Kichangani nalo tunahitaji fedha na tumekwisha peleka maombi ya dharura ambayo tunaamini tukishajenga mtaro huo kwa mji wa Kilosa mwaka huu maafa yatapungua sana ikilinganisha na miaka iliyopita, na imani hata huku tutachukua hatua kama ambazo zimechukua katika mji wa Kilosa. Kwa pamoja na maafa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa zile shilingi bilioni 900 zimetusaidia kujenga mifereji na mitaro mingi katika mji wa Kilosa na eneo hili. Eneo hili lina mafuriko kwa miaka mingi kwa sababu ya mto mkubwa, mto Mkondoa na mto Wami, lakini hatua za serikali za kujenga miundombinu ambayo bado kuna maeneo bado yana changamoto, lakini kwa kiasi kikubwa tunashukuru kwa hilo, na nawaomba wananchi wote tushikamane katika kipindi hiki cha maafa haya, tusiwe na taharuki, tushirikiane ili tuweze kuyakabili maafa haya ya mafuriko, na baadaye wakati tunatafuta suluhisho la kudumu ili mafuriko haya yakitokea basi maji yote yaweze kuelekea katika mto Wami. Mto Wami umejaa maji sana na umetapika, na hayo yaliyotapika ndio yamekuja kwenye miji. Kwa nadhani baadaye wahandisi wataenda kuangalia kingo za mto Wami na kuona ni jinsi gani miaka ijayo maji yote yataelekea mtoni badala ya kuja kwenye makazi ya watu. Lakini
Kasimu, nakaa hapa Bomba Kumi, mtaa Bomba Kumi. Mimi mama lishe, nimekopa mikopo ya watu. Nitalipa kwa njia gani? Vitu vimeenda na maji. Nimeandaa shamba, nilikuwa na gunia zangu mbili za mpunga ndani ili niuze nikaendeleze maisha yangu shamba, na mchele wangu kilo 20, mafuta dumu moja, sufuria kubwa 4, ndogo 16, vyombo vya plastiki ambavyo ni hivyo tu mjomba wangu amenisaidia amevikuta kule kwenye korongo. Vingine vyote vimeenda maji, madisi yameenda na maji. Na mimi mama lishe, na hapa tu ninavyosema na miogo iko pale. Nashindwa hata sehemu ya kupikia nitapika wapi. Sielewi kwanza leo naishi vipi na kula nini, nalala wapi. Na wajukuu zangu nalala nao ndani, mmoja anasoma sekondari, mmoja anasoma sekondari, mmoja anasoma darasa 3.
Ilikuwa kwamba tumelala, basi nikaona jirani wanakuja wananiamsha kwamba bwana amka, maji yameingia.
Kwa hiyo baada ya maji yalivyokuwa yameingia, basi tukawa tumetoka nje, tukawa tumeamshana. Baada ya kuamshana, tukawa wote kwa pamoja, umeona bwana. Sasa wengine wakawa wametukimbilia majirani, sasa jamani, tutoe vitu. Tukawa tunaanza kutoa vitu ambavyo vilivyokuwa vinaweza kutoleka, visivyoweza kutoleka ndio hivyo, umeona vimeloa, ndio saizi vingine vimetolewa tolewa, friji imeshakufa hiyo hapo, umeona. Kwa hiyo vingi tu vilivyokufa.
Hali ya makazi.